Halo.
Titus.
Yes.
Vipi?
Poa sana Mwashumbe na Mwakideu.
Karibu katika Penzi Mita, eh?
Yes.
Binti, umesema mpenzi wako anaitwa nani? Metri.
Anaitwa Metrin.
Yuko Nairobi, wewe uko katika maeneo ya Kakamega.
Yes.
Mara ya mwisho kumwona Metrin?
This call is now being recorded.
Una rekodi kwa nini?
Record it, no problem.
Sawa, rekodi tu.
Record it, no problem.
Mara ya mwisho kumwona Metri?
Mara mwisho kuona Metrin ilikuwa mwezi wa 9.
Mwezi wa 9.
Yes, mpaka saizi.
Mwaka huu.
Hii mwaka.
Mlionana wapi mara ya mwisho?
Tulionana naye Naivasha na akanichallenge mara ya mwisho ati yo sasa vile niko hapa nimetoka Naivasha niko Nairobi.
Aha.
Sasa ameanza tu hiyo mchezo ati yo niko Naivasha niko Nairobi. Siku ndio tumeongea naye.
Sikuelewi.
Nikuulize, tulia, tulia, tulia.
Hatukuelewi.
Mara ya mwisho ulikutana naye Metri ukiwa Naivasha, sio?
Yes.
Mulikuwa wapi Naivasha? Eneo gani? Kwenye nyumba, kwenye barabara, wapi?
Nilikuwa nimeshuka tu hapo Naivasha kwa ofisi za Climax na nikafika hapo hivyo na nikamwambia hebu kuja, mimi niko narudi nyumbani, na tukakutana hapo.
Kwa hivyo yeye alikuwa katika ofisi za Climax.
Yes.
Anafanya kazi hapo?
Anafanya kazi na ofisi za Climax. Kwanza alianzianga Kabrengo.
Aya, wachana na mali alianzia. So mlipokutana pale katika ofisi za Climax, mkakaa hapo nje ya ofisi.
Tulikaa tu hapo kwa ofisi kiasi tukaongea, tukaongea. Then mimi akaniambia sasa hauta travel na pesa yako, na mwenyewe akanilipia fare. Nikatoka hapo hivyo nikakuja hadi nyumbani. Sasa tukiongea vizuri.
Kakamega.
Nikakuja Kakamega.
Mimi naulizaje?
Yes.
Mapenzi yenu yalianzia Kakamega ama yalianzia Naivasha?
Mapenzi yetu ilianzia Naivasha.
Kwa hivyo Naivasha ndo mara kwanza kukutana.
Hiyo ndio ilikuwa mara ya kwanza kukutana hivyo.
So akikulipia hata fare kwenda Kakamega Climax, kwamba mapenzi tayari yalikuwa yapo. So ukitokelezea ndo travel na Climax, ulikuwa umetokelezea upande gani? Kwake ama wapi?
Nilikuwa nimetokele. Sasa vile nilikuja hapo hivyo Naivasha, huwa anaishi kwa nyumba yake peke yake.
So ulikuwa kwa nyumba yake?
Sasa nilifika kwake nika relax kwake siku mbili. Then ndio asubuhi yake sasa wewe enda nyumbani, alafu tutakutana next, nitakuja nyumbani mimi mwenyewe. Sasa saa hizi ameniambia ati Titus, unajua tarehe 19 nilikuwa napanda, niko nakuja nyumbani tukae pamoja. Nikamwambia
Kakwa network, kaka network, kakwa network usitoke.
Yes.
Endelea.
Nikamwambia umekuwa joka, uliniambia mwezi wa 11 unakuja. Ikapita ukaniambia ati haitafika mwezi wa 12 tarehe 10 kama sijafika. Tena saa hii unaniambia ati tarehe 19 niko nakuja. Sasa saa hii nimeanza kumshukushuku kama amekuwa mwongo.
So yeye yuko wapi?
Alafu
Climax Naivasha.
Naivasha.
ako Naivasha.
Na wewe unafanya kazi gani?
Kakamega.
Halo.
Alafu nakupata mwisho.
Wewe unafanya kazi gani, Titus?
Titus.
Nakupata.
Kazi yako ni gani? Kazi yako ni gani? Sikiza swali alafu ndo ujibu. Kazi yako ni gani baba?
Yes. Kazi yangu. Mimi sasa hivi ni hustler tu.
Kwa hivyo tuseme
Wewe ni hustler. Kwa hivyo hauna kazi.
Kwa sasa hivi sina kazi, but sasa kwa na
Kwa hivyo mpenzi wako, ngoja, mpenzi wako Metri ndo amekuwa akikuangalia angalia, maanake nimesikia amekulipia fare, nimesikia ukienda Naivasha unakaa kwake nyumbani, so amekuwa akikuangalia angalia.
Yes.
Kwa ufupi, yani yeye ndo sponsor wako amekufuga.
Kabisa.
Bas, very good. Metri ana miaka mingapi?
Mimi niko na miaka 23, mimi niko na 25, 25.
Na wewe? Wewe 25.
Yako na 25. 25 anafugwa na 23. Siku hizi ulimwengu lakini. Kwa hivyo 25 anafugwa na 23.
Yes.
Hapa na pale kidogo anakutumiaga kakitu.
Ningekuwa wewe ningekuwa nimetulia sana.
Sasa mwisho kunitumia amenitumia 300 juzi.
Na wewe ushaimtumia kitu?
Bado.
Mimi nikisema pesa nimemtumia mingi haiwezi kapita 1000.
Haiwezi kapita 1000 eh?
Kwa hivyo yeye ndo anakuangalia zaidi, si ndio?
Kwa pesa mingi yenye nimekula pesa yake inaweza ikafika hata inaweza fika 4K kwenda.
4K. Wewe yako haijafika 1000. So umefugwa kwa ufupi.
Yes. Yes.
Amefugwa na Metri.
Amekubali amefugwa.
Mimi ningekuwa wewe ndugu yangu Titus, ningekuwa nimenyamaza kimya, niendelee kufugwa polepole na hata singejaribu kumleta Metri katika Penzi Mita kabisa.
Yes.
Lakini vile umemleta, sisi ni nani?
Tutapanda nayo.
Tutapanda nayo. Vile umemleta, sisi ni nani?
Na naulizaje?
Yes.
Kwa mfano upate yuko na mtu mwingine, bado utaendelea kufugwa?
Sitachoka sana kwa sababu akwangi mtu mbaya sana. Nitatulia tu nione la itakuwa, alafu ndio sitamwacha mara moja tu hivi.
Kwa hivyo
Naweza mwacha, but huwa ananiambia ananipenda kabisa. Sasa kitu ameniambia mwisho, ameniambia tunataka kuja nyumbani unifanyie surprise moja na usiniambie unataka kunifanyia nini. Wewe nifanyie tu surprise moja peke yake, alafu mimi na niko na pia mimi niko na surprise na kuletea nikikuja.
Nimekuuliza swali, ukipata yuko na mtu leo hii katika penzi mita, bado utaendelea? Halo.
Umesikia swali?
Titus.
Hello.
Kwa mfano tumpigie simu sahihi upate kwamba yuko na mpenzi mwingine, utaendelea?
Hello.
Unanisikia?
Titus. Titus. Halo. Titus. Kwani umeenda wapi wewe Titus nawe?
Titus?
Halo.
Acha tumpigie.
Titus. Halo.
Hello.
Unasikia?
Yes, nimeanza kusikia.
Kwani ulikuwa umeenda wapi na wewe?
Tumalize.
Network ndio ilikuwa imepotea tu kiasi.
Network.
Aya, shikilia simu yako usikate, eh?
Wacha tumtafute. So ukimpata yuko na mtu mwingine katika penzi mita bado utaendelea tu.
Shikilia.
Hello.
Ah, we nawe we tulia na halo zako we. Utatupatia kazi ngumu tukimtafuta huyu binti. Shikilia simu yako hapo, sawa? Halo.
Hello.
Metrin, vipi?
Ati?
Habari za leo Metri?
Nzuri.
Uko freshi?
Niko fresh, ni nani?
Mimi naitwa Alex Mwakideu.
Alex kutoka wapi?
Alex Mwakideu kutoka Radio 47 na niko na Captain Emmanuel Mwashumbe.
Vipi Metri?
Na mimi niambie.
Tuna siku kwanza tungelipenda kukuambia kwamba Merry Christmas and Happy New Year. Uko upande gani mami?
Mimi niko Nairobi.
Nairobi. Sisi tunataka kukupatia pia nafasi pia uweze kuambia karibu watu wawili watatu Merry Christmas in advance. Wa kwanza unamwambia nani?
Ati?
Tunataka kukupatia nafasi
ya kutuma salamu za Krismasi.
ya kutuma salamu za Krismasi kwa watu wanne ama watano. Uambie Merry Christmas, Merry Christmas, Merry Christmas. Wa kwanza unamwambia nani?
Mamangu.
Mama yako mzazi kwa upande gani?
Kakamega.
Kakamega. Wa pili?
Halo? Metri.
Hello.
Wa pili nani?
Ni baba.
Babako yuko pande Kakamega pia? Na watatu?
Marafiki zangu.
Rafiki yako wa kwanza anaitwa nani?
Priska.
Ehe, na mwingine?
Mwingine anaitwa Diana.
Na mzee wako, mbona usalimii mzee wako jamani Metri?
Ah, mimi sina mzee.
Oh, basi msalimie boyfriend.
Boyfriend pia inawezekana.
Ah, sina boyfriend.
Hauna boyfriend pia?
Sina.
Kwa hivyo
Uko single eh?
Niko single.
Ah, Nairobi hii uko single, hujapata mtu Nairobi Metri?
Ah, ni muongo Metri, huyu ni muongo bana.
Sijapata.
Ah, Metri wewe ni muongo. Kuna vile uko mtaa gani Nairobi?
Uko?
45.
Oh, Githurai 45, hujapata mtu pale? Oh, okay. Na hebu shikilia kidogo usikate simu eh?
Metri? Metri?
Metri? Metrin?
Network.
Metrin? Hello? Metrin wa Nairobi?
Hello Metrin? Metrin?
Metrin?
Metrin?
Hello? Ni network kama nini? Metrin?
Network, ni network.
Hello? Hello Metrin?
Network problem. Hiyo ni net.
Tusemeje jamani, tumtafute Metrin tena ama itakuwa namna gani?
Mkata tumpigie tena.
Metrin? Si umesikia kwamba Metri hana mtu eh?
Yes, amesema hana mtu.
Hana mtu eh.
Ndo nikakwambia ukifugwa tulia.
Sasa wewe jipange eh?
Yes, nitajipanga.
Hauwezi kumletea masharti mfugaji, umenielewa?
Kabisa.
Binti mtoto wa kike akiwa na kufuga na kupatia hela mpaka sasa hivi amekupatia kama 4000 na amekuweka nyumbani kwake na umekaa siku mbili, unakula, unakunywa, unaoga, unafanya shughuli zako zote pale na bado unapewa fare, unarudi nyumbani, tulia.
Sawa sawa?
Yes. Yes.
Lakini wewe mpigie pigie simu, endelea kudondoa dondoa kiasi eh?
Ni sawa.
Endelea kudondoa dondoa kiasi, endelea kufugua fugua kiasi bro eh?
Yes, haina jua mambo ni matatu.
Mangapi ya kwanza?
Anipendi,
Ya pili?
ananichukia
Ehe.
Ya tatu?
Tatu.
na anitaki kabisa.
Anataka tu kukufuga.
Sawa.
Yes.
Kinoliga mwenyewe pia anakaa chabwenge chabwenge sana.
Atafugwa tu huyu.
Ni anakaa Anakaa bendezo bendezo sana.
Anapokaa atafugwa tu huyu.